Mzaliwa wa kwanza anakuwa ni lango la asili ya ukoo, sio katika Mungu. Naomba unielewe vizuri. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe nafasi yako kubwa unakuwa unasimamisha asili ya ukoo wako. Ndicho kitu ambacho kinakuwa kimesimamiwa na wewe, ambapo unapokuwa wewe unaendelea kuishi kwenye maisha yako ya kila siku, unanielewa? Alafu wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni ngumu sana kuivunja roho ya asili, kwa sababu nguvu zote za ukoo kupitia mzazi wako, baba au mama, zinakuwa zinafuatana na wewe. Madhabahu yote ya familia, madhabahu yote ya asili inajengwa juu yako, uwe unajua uwe haujui, uwe ulikubali uwe haukukubali. Sasa mzaliwa wa kwanza anakuwa lango la kufungua mimba, hawi lango la baraka. Unapokuwa wewe ni mzaliwa wa kwanza, unahitaji kufanya restoration kubwa sana kwenye eneo la mzaliwa, kwa sababu mzaliwa wa kwanza anapotoka kwenye tumbo amekuja yeye akiwa amesimamia mambo ya asili na ukoo. Unanielewa? Aina ya maisha yake ambayo yeye yanampata yanafata uzao mzima mpaka atokee mzaliwa wa kwanza wa haki ambaye ameielewa nafasi aliyopewa aweze kufanya ukombozi wa wengine. Ukumbuke, mzaliwa wa kwanza wa kutoka tumboni hawezi kuwa lango la baraka kwa haki. Unaona, wazaliwa wa kwanza wengi wanalaumiwa na ndugu zao walio chini. Kwa namna gani? Kidogo wanapopambana, wanaofuata kwa mzaliwa wa kwanza wanakuwa wana akili nyingi kwanza ya shule, jambo la kwanza, ila hawana bahati ya kukaa kwenye nafasi nzuri za maisha. Anakuwa na uwezo mkubwa kwenye akili, lakini akili haimsaidii kukaa mahali pazuri pa maisha. Huyo sio mzaliwa wa kwanza, huyo ni wa pili, wa tatu, wa nne. Unanielewa? Wa kwanza akiwa na akili nyingi za shule anakuwa ni mpumbavu kwenye mambo ya kimwili, ambapo anaweza akasoma vizuri akamaliza masomo akapata na ajira, akafika kazini akashikwa na roho hizi. Ya kwanza ulevi, ya pili zinaa, awe wa kike awe wa kiume. Tunapozungumzia mzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wamegawanyika kwenye sehemu mbili. Sasa mzaliwa wa kwanza kuna wa mwilini na kuna mzaliwa wa kwanza wa rohoni. Mzaliwa wa kwanza wa mwilini ni yule ambaye anafungua tumbo la baba na mama yake, huyo ni mzaliwa wa kwanza. Lakini kuna watu wengi ambao wameharibiwa mimba za wazaliwa wa kwanza. Unanielewa ninachosema? Unaelewa? Yaani unakuwa una mimba ya mzaliwa wa kwanza inatoka, au mtoto anaweza kufia kwenye tumbo lako, ni mzaliwa wa kwanza. So, unaelewa? Au unaweza ukamzaa akafa anazaliwa, au akazaliwa akaishi, baada ya muda mchache akafa hata kabla ya mwaka kuisha. Unanielewa? Lakini hao wana heri kidogo. Ona kitu cha ajabu sana ambacho mimi najaribu kukiona. Mtu yeyote anapokuwa amepata mimba akaitoa ya mzaliwa wa kwanza, anakuwa amewazika wote waliozaliwa hatima zao. Kama unamjua yeyote, kama unamjua, fuatilia watoto waliopata. Na ndio mara nyingi unaona mtu kama akitoa mimba ya mzaliwa wa kwanza, tumbo lake hufungwa. Wengi huwa waongezi watoto, inagoma, na kumfungua ni kazi nzito. Sasa mtu anayekuwa ni mzaliwa wa kwanza sasa ambaye hajatoka kwenye tumbo, sawa, akaja duniani, yule huwa sio mzaliwa wa kwanza wa kiroho, ingawa yanaweza kumtokea yote mawili. Unaweza ukaja ukiwa mzaliwa wa kwanza wa kimwili, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza wa haki ya kiroho. Vita yako itakuwa ni kubwa kuliko wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Wewe unakuwa una mambo mawili. Jambo la kwanza, Unakuwa unapambana na asili ya ukoo na familia yako kuweka madhabahu juu yako, lakini unakuwa unapambana na asili ya Mungu kuweka madhabahu juu yako. Itakayoshinda ndio itakayoleta baraka kwenye maisha yako. Unaona ni ngumu? Sasa vita ya kumtengeneza mtu wa kiroho unajua ikoje? Vita ya kumtengeneza mtu wa kimwili unajua ikoje? Kwa hiyo kupenya inakuwa inahitaji sana mtu ambaye maisha yake ni ya utauwa. Sasa bahati mbaya wazaliwa wengi wa kwanza huwa si wazuri kwenye mambo ya kiroho, wa jinsi ya mwili. Na yeye aliye na nafasi ya uzaliwa wa kwanza kwa jinsi ya roho, ndugu zake wote humpiga vita. Kwa pale ambapo angewakubali ili awakomboe, wao hawamtaki, hawampendi na hawamuelewi. Na waza na mimi, mzaliwa yeyote wa kwanza ambaye Mungu amemleta kwenye familia humficha kwenye namba nyingine ambayo sio ya kwanza. Wakati wewe unapata vita kubwa ya nafasi ulionayo ya ukombozi kama mzaliwa wa haki, baba haelewi, mama haelewi, kaka mkubwa haelewi, dada mkubwa haelewi, mpaka mtoto wa mwisho haelewi kuhusu wewe. Nielezee utakapokuwa utakuwa unaishije? Kwa sababu ukiona simu ya ndugu yako yoyote utajua ni simu ya ugomvi na vita, na wewe ukiwa ndiye lango la baraka yao, inakuwaje? Kwa utasikia ndani yako unaanza kusikia watu wote wa familia yako wanatoka kwenye moyo wako. Wanapotoka kwenye moyo wako, umeruhusu mashambulizi ya adui yawafikirie pale walipo. Lakini wewe hautapenya kwa sababu unakumeweka katikati yao kuwa ushuhuda, kuwa majibu. Alafu wewe sio majibu. Unafungwa wewe, wanafungwa na wao. Umejazwa roho, una Yesu, una madhabahu nzuri na nabii wa kweli. Haleluya. Sasa kuna mzaliwa wa kwanza anayejulikana na baba na mama na ukoo wake, na kuna mzaliwa wa kwanza anayejulikana na Bwana na Roho Mtakatifu na malaika zake. Hapo ndio kuna vita. Na kwa sababu hiyo, yule anayekuwa ana uzaliwa wa haki amejulikana katika Mungu, katika Kristo, malaika zake na Roho wake, yeye yule huwa wote wanamuona kama ni kiherehere wa kujipendekeza kwenye familia. Yaani anakuwa amenyamaza, ametulia, wanachangia wengine pointless. Yeye anachangia point njema, baada ya kuikubali waende nayo wanakataa. Wewe unatupangia mdogo, umezaliwa tunakuona. Pumbavu mkubwa sana. Kwa sababu anakuwa anajua anataka kuwatawala. Kwa wao wanakuwa wanang'ang'ania nafasi ya ulimwengu wa mwili bila kujua kwamba Mungu amewakusudia baraka kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kila mzaliwa wa kwanza wa jinsi ya, sio wa rohoni, wa jinsi ya mwili, asipokombolewa huwa hana ushirika na baba yake. Ingawa huwa ndani anapata nguvu ya kuunganisha baba na mama. Akitaka kuwaunganisha, mama na Sara hawaungani tena. Mama akipoa, baba ana Sara. Wewe unabeba laana ya muungano wa baba na mama unapokuwa unaishi. Na mzaliwa wa kwanza wa haki ya Mungu asipokombolewa huwa anafarakana na mama yake. Na sikiliza, anapataga habari mbaya kwa watu kuhusu mama yake kama hajakombolewa. Na kama hatapata habari mbaya kuhusu mama yake, kama hatapata habari mbaya kwa ndugu zake, unaona watakuwa ndugu zake wanamsemea vibaya kwa mzazi wao.
Asifiwe.
Amina.
Mimi swali langu baba ni hapo kwenye mzaliwa wa kwanza, maana ninao wazazi wangu wote ni wazaliwa wa kwanza, baba na mama. Sasa swali langu liko hivi, kuna wengine ni wazaliwa wa kwanza kwa upande wa mama tu, na mwingine ni mzaliwa wa kwanza kwa upande wa baba tu. Sasa hawa ni vipi?
Mzaliwa wa kwanza upande wa baba wa mama, kula alikomzalia ndiko anakohesabika, lakini kwenye tumbo lake anakuwa anahesabika ni wa kwanza kwa yeye.
Ndio.
Ila kule ambako ni kwa baba yake, ambako labda ameolewa kwenye agano jipya, kama yule baba hajawahi kuoa au kuzaa mtoto mwingine, yule anayezaliwa kule wa pili, unanielewa, anakuwa ni wa kwanza kwa baba, anakuwa ni wa pili kwa mama.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, mimi nimekuelewa. Yaani ndio maana nilikuwa namaanisha hivi. Baba ana watoto watatu, Alafu anakuja anao kwenye ndoa.
Kwa maana yake sasa nje. Yo, kwenye ndoa.
Alafu anakuja anakutana na mama hajawahi kuzaa, anapata mtoto wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa mama yake anahesabika ni wa kwanza, ila kwa baba huku yeye ni wanne.
Ni wanne. Hiyo familia ina wakati mgumu, nitawaelezea. Kama kuna tu, unajua kifungua mimba kwenye tumbo la mama Yule ndiye anayekuwa kwenye agano la asili. Sasa jaribu kuwaza, anapokuwa amezaa kwa mwanaume mwingine, mahusiano yale yakavunjika, unanielewa?
Ndiyo.
Alafu akaolewa kwa mwanaume mwingine, asili ya kule ya kwanza kupitia damu ya mzaliwa wake wa kwanza inakuja kuungana na asili ya Hawa alikokuja kuolewa.
Ndiyo.
Kwa ule ufalme wa familia ile na ufalme wa familia hii unakuja kuungana kupitia damu ya yule mtoto wa kwanza aliyetoka kwenye tumbo kwanza huko. Kwa hiyo inakuja ile asili ya damu inakuja inachafua kizazi cha yule mama. Kwa anapokuwa mnazaliwa huku nyie mnakuwa mmechanganyikana kwenye miungu ya asili mbili. Mtakuja mjue maisha.
Ndiyo baba. Iko hivi.
Na nielezee kwa upana kwamba watu wa aina hiyo huwa wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, hawawi na maisha yaliyotulia. Sasa nirudi kwenye eneo la mzaliwa wa haki, ambaye mzaliwa wa haki ni yule anayekuwa amebeba nembo ya kiroho. Yeye ni lango la baraka kwa ajili ya familia. Ukishajua nafasi yako ya utawala ambayo Mungu amekupatia kwa jinsi ya kiroho, hata kama umeolewa ndoa inavunjika. Mmegoma. Kinachotokea unakijua? Ukiwa wewe ni mtu wa baraka na lango la familia kwenu kule, ukafunuliwa yale mafuta ya kiukubwa ya kiutawala, huwa yanainuka yanaanza kuongoza mpaka mwandani wako. Hata ukimuongoza naye haelewi, anajua mwanamke lazima awe chini. Hizo ngumi utazifanyaje?
Hallelujah.
Haya, simama wewe pale. Kuja na mbele huku ili nikuelezee vizuri. Unapokuwa wewe ni lango la baraka, si ni sawa? Alafu ukafunuliwa juu yako inaanza kuja dira na maelekezo ambayo haiangalii mume wako, yeye ni mkubwa, ametoa mahali, anaona juu yako. Inachokiangalia ni wewe umefunuliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ukubwa. Jaribu kuwaza, wewe unapoanza kupata dira za kiungu kutoka kwa Mungu, zinakuja kuongoza mpaka na nyumba uliolewa, kwa sababu mume wako sio mtawala na yeye sio mzaliwa wa kwanza wa haki. Na yeye unaanza kumuongoza kwa sababu wa rohoni anakuwa na mamlaka itokayo kwa Mungu kuongoza vyote na mume wako akiwemo. Haya, nielezee, mume wako ameyaelewa hayo mambo ya kwamba wewe una mamlaka ya rohoni, unaongoza vyote. Kila ukiongoza yeye anakuwa anaona wewe unajiinua, alafu sio mwanamke wa kuolewa. Mwanamke ambaye anakuwa ni lango la baraka kwenye mji wake huwa hatoi ushauri, huwa anatoa amri. Kwa mfano, huyu ni msichana ambaye nakuja mzee wa dini. Huyu ni lango la baraka kwenye nyumba. Unajua Mungu amfanye kuwa lango la baraka kwenye mji aliyoolewa. Mungu anamfanya kuwa baraka kwenye lango la familia alikozaliwa. Unaona, unakuwa ni mtoto, yani bado unapambana, hujawa na hela, hujawa na maisha, lakini mama yako anakupigia simu anakuelezea mahitaji alionayo kana kwamba amekuajiri na unatakiwa uyatatue. Hata kama hauna hela, muelezee kwa hekima atulie. Yaani kesi ya baba yako inakufuata wewe. Wewe mwenyewe hata kuongea vizuri hujajua, uko kwenye ndoa mwaka mmoja unaelezewa mambo ya miaka mingi ya wanandoa na wewe wala huwezi kuyasahisha, huyajui. Kinachokuwa kinaulizwa pale ni ile haki ya uzaliwa wa kwanza wa kiroho.
Amen.
Hayo mambo umeyaona? Sasa huyu kadogo unaona kama haka kama unaona kalivyo nikapanya msinambi tu. Kana nguvu haka. Si unaona kakakono? Lakini kama kanakuwa ni karango kwenye familia, kanaweza kuongea kakatisha mtu ana ndevu kama za kwangu. Na unamtisha. Kanamtisha. Lakini akikabeba ni mkono mmoja unakabeba tu hivi kanaelea, lakini kakirudi kwenye ardhi, kanarudi kwenye cheo. Kana, utanifanya nini? Usitishe bana, utishe wengine. Mimi unitishi. Unakuwa unakaangalia kanaongea na mimi kanakuaje? Kinachokuwa kinaongea sio mwili wa kenyewe, ni lile agano la lango la baraka. Yesu oye. Nenda ukae. Wangapi wanakuwa wamepata kidogo ninachosema? Nataka uelewe jambo moja kabla hujaingia kwenye maombi. Nafasi yako ulionayo kwenye lango la baraka yako, sawa, limefichwa katikati ya ndugu zako. Jaribu kuwaza. Mzaliwa wa kwanza wa Daudi, wa Yese, Alikuwa ni Eliabu, ni mtoto wa kwanza wa jinsi ya mwili, ni wa cheo. Daudi amefichwa, hata hakuna anayemjua kama yeye anaweza kuwa sehemu ya uzaliwa. Na jaribu kuwaza, hawakuwa wanampigia mahesabu familia nzima na hawamtambui. Na hata kama angetokea mtu akamzungumzia Daudi, hakuna mtu angeweza kuelewa anachosema, kwa sababu yeye alikuwa hahesabiwi haki yoyote na ndugu na baba na mama yake. Sasa inawezekana nawe huko kama Daudi, ni mtoto wa haki ya Mungu ambaye ni mkombozi kama roho kwenye familia, alafu wote hawaelewi kukuhusu. Hawaelewi? Na wewe ungetamani leo tuwashe moto wa hatari ili nafasi yako ulionayo iweze kufichuka na uanze kupata faida kwenye nafasi uliopewa na Bwana. Are you ready? Tuanze na vita ya mzaliwa wa kwanza. Tuanze na vita. Tutaenda kwenye hatua 4 za haya maombi. Uhitaji unabii sana, unahitaji kutoka kwenye nafasi uliopo imefichwa ifichuke. Namba 1, tushughulikie vita ya mzaliwa wa kwanza. Si ni sawa? Wa kiroho na wa kimwili. Namba 2, tushughulikie nafasi iliyomezwa katikati ya ndugu ya mzaliwa wa kwanza wa haki. Unanielewa?
Amen.
Namba 3, tuzidai haki za mzaliwa wa kwanza wa haki ya Mungu na haki ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Unanielewa?
Amina.
Tukimaliza tuikomboe nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza, ya wewe na ya uzao wako.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Ukikomboa unakuwa sawa. Sasa tuingie kwenye habari ya vita. Wazaliwa wa kwanza awe ni wa kiroho kwa haki, awe ni wa cheo kwa mwili, wote wana vita kubwa. Unanielewa?
Amen.
Sasa inawezekana wewe umewahi kuingia kwenye maisha ya mzaliwa wa kwanza kwa njia yoyote ile. Anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa ni mama, anaweza kuwa ni mtangulizi ambaye amezaliwa nyumbani kwenu, akawa yeye ni mlango wa mashambulizi na vita na uharibifu mwingi ambao unatokea kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Unapoingia kwenye vita kupigana, inabidi akili yako ihame, isambae kwenye maeneo mengi mengi yanayosababisha madhara na uharibifu. Umenielewa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo na mchana wa leo nimekuja na moto, nimekuja na ngurumo, nimekuja na radi, nimekuja na upanga, nimekuja na mkuki, vyote naviweka ndani ya jina la Bwana wa majeshi, kukataa nafasi niliyopewa kinyume cha nafasi yangu.
Jioni ya leo na mchana wa leo nimekuja na moto, nimekuja na ngurumo, nimekuja na radi, nimekuja na upanga, nimekuja na mkuki, vyote naviweka ndani ya jina la wa majeshi, kukataa nafasi niliyopewa Kinyume cha nafasi uzaliwa wa wa kiroho na haki ya ninautaka uwe juu
Sema uzaliwa wa kwanza wa kiroho na haki ya Mungu ninautaka uwe juu yangu, nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza wa kimwili, kwa mimi au kwa mtoto au kwa ndugu yangu aliyekuwa lango la vita na mashambulizi kwenye maisha yangu, leo ninamfuata yeyote aliyetumia mlango wa mzaliwa wa kwanza kuyavamia maisha yangu,
ya mzaliwa wa kimwili, kwa mimi au kwa mtoto au kwa ndugu aliyekuwa la vita na mashambulizi kwenye maisha leo na yeyote aliyetumia wa mzaliwa
Kunivamia maisha,
kuyavamia maisha yangu.
Kuyavamia Tarehe ninaondoka kwenye hiyo Kwa jina Hiyo vita ninaipangua.
Tarehe ya leo ninaondoka kwenye hiyo vita kwa jina la Yesu. Hiyo vita ninaipangua, hiyo vita naiondoa, hiyo vita ninaikabili.
Hiyo vita naiondoa. Hiyo vita ninaikabili.
Yeyote anayepambana kwenye vita ya uzaliwa wa kwanza ninamuondoa kwa jina la Yesu.
Yeyote anayepambana kwenye vita ya mzaliwa wa kwanza ninamuondoa Kwa jina la Yeye aliyewekwa
Yeye aliyewekwa kuthibitisha uzaliwa wangu wa kwanza
kuthibitisha
Uzaliwa wangu wa Ninamfichua Kwa jina la Na mchana huu anakwenda Anakwenda Anaenda
ninamfichua kwa jina la Yesu. Na mchana huu anakwenda kupigwa, anakwenda kuanguka, anakwenda kusagwasagwa, anakwenda kuvunjwa vunjwa kwa jina la Yesu.
Anaenda Kwa jina la Ninakuvunja Uliyekaa kwenye ya mzaliwa Ili
Sema ninakuvunja uliyekaa kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza ili utese familia. Inawezekana kupitia dada yangu aliye mzaliwa wa kwanza, kupitia kaka yangu aliye mzaliwa wa kwanza, umeshambulia familia ya baba na mama yangu, lakini leo ninatuma malaika asafiri mpaka mlikomshikia, mumwachie, mumwachie, mumwachie kwa jina la Yesu. Sema mtoto wangu wa kwanza ambaye umemshika kwa cheo cha kimwili,
Kwa cheo cha kimwili ninamrejesha kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu.
Kwa cheo cha Ninamrejesha kwenye nafasi Kwa jina la Nakurejesha.
Sema na kurejesha, sema na kurejesha, sema na kurejesha, sema na kurejesha kwa jina la Yesu.
Nakurejesha. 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 Kwa jina la Nakurejesha.
Sema na kurejesha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Sema urudi kwenye nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopotea kwenye uzaliwa wa kwanza ninakirejesha kwa jina la Yesu. Sema uchumi uliopotea kwa mzaliwa wa kwanza ninaurejesha kwa jina la Yesu. Sema kazi iliyopotea kwa mzaliwa wa kwanza ninairejesha kwa jina la Yesu. Sema biashara iliyopotea kwa mzaliwa wa kwanza ninairejesha kwa jina la Yesu. Sema amani iliyopotea kwa mzaliwa wa kwanza ninairejesha kwa jina la Yesu. Sema ndoa iliyopotea kwa mzaliwa wa kwanza ninairejesha kwa jina la Yesu. Sema narejesha amani yangu iliyopotea kwa mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
Kwa moto na kwa radi, achia, achia kazi, achia, achia ndoa, achia.
Nakushambulia, ninakushambulia, ninakushambulia.
Napeleka Moto, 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 moto.
Mama makapapa, endelea kuomba, endelea kuomba, udai nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza, na yeye aliyekaa kwenye nafasi yako umuondoe saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufuata popote pale ulipokaa kwenye mlango wa mzaliwa wangu wa kwanza, ninakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki umekaa kwenye utawala wa baba na mama yangu ambao uliwateka ukawatesa kwa namna ya uzaliwa wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyekamata, kila kilichoibiwa kwa mlango wa mzaliwa wa kwanza, ninakufuata leo, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaanza kumiliki na kutawala kwa namna ya kiroho kama Mungu alivyoniweka kwenye mlango wa familia, kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa nyumba yangu, kwenye mlango wangu wa kukuabudu na kukutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote waliotumwa kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza, wakaja kwa uganga, wakaja kwa uchawi, wakaja kwa mazindiko, wakaja kwa ushirikina, wakipambana na nafasi nilionayo, tarehe ya leo ninawakataa na kuwapangua wote na kuwaweka kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ule mbaraka wa Bwana nilioandikiwa kwenye maisha yangu tarehe ya leo ninauvuta, uungane na mimi kwa damu ya Yesu. Inawezekana mateso, inawezekana tabu, inawezekana njaa, inawezekana ukame ambayo napitia ni kwa sababu ya nafasi ya baba yangu ya uzaliwa wa kwanza, au nafasi ya mama baba yangu ya uzaliwa wa kwanza, au nafasi ya bibi yangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwenye ukoo wa mama yangu au kwenye ukoo wa baba yangu. Kwa jina la Yesu na wafuata wote ninawaondoa kwa jina la Yesu. Mahali ambako zimejengwa madhabahu za ukoo kwa mzaliwa wa kwanza ambao ni mlango wa kwangu wa kusafirisha ulimwengu wa giza kuyatembelea maisha yangu, ninakwenda kwenye hiyo madhabahu, ninaipasua kwa jina la Yesu Kristo, ninaivunja vunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Ninasafiri kama Mungu alivyonipa neema, nasafiri kama Mungu alivyonipa upako, nasafiri kama Mungu alivyonipa utukufu. Ninakwenda kwenye madhabahu za ukoo zinazopepeta na wazaliwa wa kwanza, zimekula vitovu vya wazaliwa wa kwanza, wamevitoa sadaka kwenye vichuguu, wametoa kwenye miti mikubwa, wananikamatilia na mimi pamoja na mzaliwa wa kwanza. Leo nakataa kwa damu ya Yesu, ninatoka kwenye agano la yule mzaliwa wa kwanza la aibu, la aibu pamoja na laana. Mimi naingia kwenye agano la baraka ya Yakobo na Israeli kwa damu ya Yesu Kristo. Hera baba baba shata, hera makapa papa sata, hera makapa na mama shanda riko poskapata, hera mana mama mandere resikata rebabo shakatatata ribo sando hamaka rako shandoria baba rima saka papa papa rebo shata pana mama rimbo satatata retatatata rikatatatata rikatatatata. Uende moto katikati ya ukoo, uende moto katikati ya familia, uende moto katikati ya asili iliyokukamata kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Ninakutoa leo kama mkombozi. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba, ambapo wewe umeungana na baraka ya Ibrahimu, umeungana na baraka ya Isaka, umeungana na baraka ya Israeli, nami nakuunganisha kutoka kwenye madhabahu hii ya uamsho mpya na urejesho. Hautakaa chini ya mateka, hautakaa chini ya utawala wa giza, hautakaa chini ya utawala wa mapepo yaliyotumwa kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, ukombolewe leo kwa damu ya Yesu. Ninakutoa kwenye mateka na kutoa kwenye mapango walikoweka kitovu chako cha mzaliwa wa kwanza pamoja na wewe, mkaunganishwa kwa mateka na mateso kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya ufalme wa Bwana na yachia juu ya mtu mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Na yakataa mateso, na kataa dhiki, na kataa mahangaiko, na kataa shida kwa damu ya Yesu Kristo. Na wafuata waliokaa kwenye nafasi ambayo imefichwa kwa ajili yangu, ninawafuata kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawaondoa wote mmoja mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Hawatabaki kwenye nafasi, hawatabaki kwenye utawala, hawatabaki kwenye ukubwa. Hata kama macho yamewaona, lakini Roho wa Bwana hajawachagua. Mimi naungana Roho wa Bwana ambaye amewakataa, amchague yeye aliyemkusudia, atakayekuwa sababu ya wengine kupanda, atakayekuwa sababu ya wengine kuinuka, atakayekuwa sababu ya wengine kwenda kwenye hatua zao, atakayekuwa sababu ya wengine kwenda kwenye ndoto, atakayekuwa sababu ya wengine kwenda kwenye maono, atakayekuwa sababu ya wengine kwenda kwenye kesho yao, atakayekuwa sababu ya wengine kwenda kwenye hatima. Biblia inasema tangu asili aliyewaumba aliwachagua, nami inasema aliyekuumba amekuchagua kwenye nafasi aliyokupatia. Wengine wakiichukua, mimi nakuja kwa moto na mnyang'anya nafasi ile aliyoikamata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Redodoroshatata rekapapapata mama shanda riposkamana mama ndorobosha. Endelea kushambulia wale walioiba hatima yako kupitia mzaliwa wa kwanza. Ambia hatima yako na kuita leo. Kama Bwana alipanga utasoma, kama Bwana alipanga utamiliki, kama Bwana alipanga utatawala, kama Bwana alipanga utainuliwa, kama Bwana alipanga utafanikiwa kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza. Hiyo laana ivunjwe vunjwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo laana ifutike kwa damu ya Yesu Kristo. Rando skapata reka panama mashando koposata heria makapana mama yadogosha rimbo skete barabasa rebobo shando hili makapa yando skete tete ribos skete tete rindos skete tete rindos skete tete riba baba shanda kapapapa heria makapana mama setete rando toto toto toto. Tembelea mwanamke Bwana, tembelea kijana Bwana, tembelea mwanaume Bwana, tembelea binti Bwana. Ujue leo kwamba kuna agano la baraka yako ambalo Bwana umeliweka juu ya mtu ambalo limepotea na kufichwa, lakini leo umesema ya kwamba nafasi ya mtu iliyopotea kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza inakwenda kurejeshwa tena, inakwenda kurejeshwa tena kwa damu ya Yesu. Njoo na kuita kwa damu ya Yesu, njoo na kuita kwa damu ya Yesu, njoo na kuita kwa damu ya Yesu. Wa Nazareti hai, uungu wa kifalme na mamlaka ya Mungu aliye juu iinuke juu yako. Kila kilichopotea kwenye nafasi ya mzaliwa wa kwanza natangaza kirejeshwe. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza iliyopotea kupitia ndugu yangu, kupitia ndugu yangu wa kike au wa kiume, aliye mzaliwa wa kwanza, aliyefanya mlango wa mashambulizi kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, ili anifananishe na namna ya ukoo na namna ya asili.
Nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza iliyopotea kupitia ndugu yangu, kupitia ndugu yangu wa kike au wa kiume, aliye mzaliwa wa kwanza, aliyefanya milango ya mashambulizi kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, ili anifananishe na namna ya ukoo na namna ya usili.
Sema mchana wa leo ninatoka kwenye maagizo na maagano ya mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninatoka kwenye maagizo na maagano ya mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kitovu changu kilichoshikwa na kuunganishwa na mzaliwa wa kwanza, tarehe ya leo ninakiondoa kwenye maagano ya muungano wa ukoo kwa jina la Yesu.
Kitovu changu kilichoshikwa na kuunganishwa na mzaliwa wa kwanza, tarehe ya leo ninakiondoa kwenye maagano ya muungano wa ukoo Kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia leo niko salama, nimeondolewa, nimeondolewa kwenye maagano ya ukoo yaliyonifunga na mzaliwa wa kwanza.
Kuanzia leo niko salama, nimeondolewa, nimeondolewa kwenye maagano ya ukoo yaliyonifunga na mzaliwa wa kwanza.
Mimi leo nachagua, mimi nachagua kuwa mzaliwa wa kwanza wa kiroho ambaye nimebeba mlango wa baraka ya familia kwa jinsi ya roho, kwa jina la Yesu.
Mimi nachagua kuwa mzaliwa wa kwanza wa kiroho ambaye nimebeba mlango wa baraka ya familia kwa jinsi ya roho, Kwa jina la Yesu.
Sema nazungumza na ulimwengu wa mwili wenye kiongozi na mzaliwa wa kwanza wa jinsi ya mwili anayetawala kwenye familia yetu, leo ajue kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, amenichagua kwenye familia yetu kwa jina la Yesu.
Nazungumza na ulimwengu wa mwili wenye kiongozi na mzaliwa wa kwanza wa jinsi ya mwili anayetawala kwenye familia yetu, leo ajue kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, amenichagua kwenye familia yetu Kwa jina la Yesu.
Sema haki yangu ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho ninaungana nayo, naanza kuishi nayo, naanza kumiliki na kuitawala.
Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho ninaungana nayo, naanza kuishi nayo, naanza kumiliki Na kuitawala.
Haki ya mzaliwa wa kwanza ya Kiroho na kihuduma ninaibeba kwa jina la Yesu.
Haki ya mzaliwa wa kwanza Ya kiroho na kihuduma ninaibeba Kwa jina la Yesu.
Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho ya uchumi mzuri ninaibeba kwa jina la Yesu.
Haki ya mzaliwa wa kiroho na uchumi mzuri ninaibeba Kwa jina la Yesu.
Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza wa kiroho kwa namna ya ndoa ninaibeba kwa jina la Yesu.
Haki ya mzaliwa wa wa kiroho kwa namna ya ndoa ninaibeba Kwa jina la Yesu.
Lakini najua
Lakini najua ninapoingia
ninapoingia kwenye agano la baraka ya mzaliwa wa kwanza, kuna vita itainuka, kuna mapambano
kwenye agano la baraka ya mzaliwa wa kwanza, kuna vita inainuka,
Kuna mapambano yatainuka, kuna nguvu za giza zitainuka, kuna upinzani Utainuka.
yatainuka, kuna nguvu za giza zitainuka, kuna upinzani utainuka. Na mimi nimejua kwa muda huu ninageuka na kuwa moto, kinywa changu kinywa changu kinakuwa moto, macho yangu yanakuwa moto, mikono yangu inakuwa moto, miguu yangu inakuwa moto, kila kiungo ndani ya mwili wangu kinakuwa moto, maneno nisemayo yanakuwa moto.
Na mimi nimejua kwa muda huu ninageuka na kuwa moto, kiungo changu kinywa changu kinakuwa moto, macho yangu yanakuwa moto, mikono yangu inakuwa moto, miguu yangu inakuwa moto, kila kiungo ndani ya mwili wangu kinakuwa moto, maneno nisemayo yanakuwa Sasa huu ni muda ambao ninakwenda kupambana na kila vita na upinzani na unyang'anyi wa kishetani ulioinuliwa juu ya maisha yangu kupitia mume wangu,
Sasa huu ni muda ambao ninakwenda kupambana na kila vita na upinzani na unyang'anyi wa kishetani ulioinuliwa juu ya maisha yangu kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu.
Wa mzaliwa Kwa jina la Yesu.
Nafuata mganga au mchawi au jini au pepo lililotumwa kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza kunishambulia leo na kufuata kwa moto na kufuata kwa upanga kwa jina la Yesu.
Ninafuata mganga au mchawi au jini au pepo lililotumwa kupitia wa mzaliwa wa kwanza kunishambulia leo na kufuata kwa moto na kufuata kwa upanga Kwa jina la Yesu.
Ayamfuate aliye kwenye mlango wa mzaliwa wa kwanza.
Katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawafuata wote waliosimama kwenye mlango kwa jina Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, nawafuata wote waliosimama kwenye mlango wa mafanikio kwa jina Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa moto na kwa radi, kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 ninawafuata waliokaa kwenye mlango wa baraka wa mafanikio.
leo ninawafuata wote,
Wekea wamekaa kwenye nafasi yangu, kwa kuwa Daudi wakati Bwana anamkusudia mambo mema, Eliabu akatangulia katikati kabura yake, akataka kuchukua nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza wa haki, lakini Bwana ni mwaminifu akagoma. Nami leo ndivyo ninavyosimama juu ya madhabahu hii, ninagoma kwa ndugu yako yeyote aliyekaa kwenye nafasi yako aichukue. Hana uwezo wa kuichukua, hana uwezo wa kuibeba, hana uwezo wa kuiba. Hata kama amepewa majini aje akuibie, hata kama amepewa mapepo aje akuibie, hana uwezo wa kuchukua chochote kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha wewe uliyekaa kwenye nafasi leo, na kuvunja kwa damu ya Yesu, na kupiga miguu, na kupiga mikono, na kupiga kichwa, na kupiga mgongo. Leo hii litokee jambo la baraka kwenye maisha yako. Kwa nini ukae kwenye nafasi yangu? Kwa nini ukae kwenye lango langu la baraka? Ninakutoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Myebusi na Mwamori uliyekaa kwenye mlango wa nafasi yangu ya uzaliwa wa Bwana aliyonipa wa haki ya kiroho, leo nakuvunja na kuondoa kwa damu ya Yesu. Heria mama mama sheketete heria makapapa na mama zakapata heria bara mama sheketete, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa mianga, mfalme wa milele, unaiangaza nuru yangu. Imeandikwa ya kwamba Bwana ni taa yangu na nuru yangu, nimwogope nani? Heria mama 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 sheketete rakapapa papa shandakapa. Nuru ikiwa imewaka mimi siogopi, ikiwa taa yangu imewaka mimi siogopi. Nasema nimwogope nani? Nimhofu nani? Nami nakuja, sina hofu juu ya yeyote aliyekaa kwenye mlango wa baraka yangu, sina hofu na yeyote aliyekaa mbele ya biashara, mbele ya kazi, mbele ya ndoa. Ninamfuata kwa moto wa radi, kwa sababu haki ya Bwana imenikusudia mimi na imenichagua tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Rambaskopota rekapana mama ya ndololo shete rimaskatatatata, kwa damu ya Yesu Kristo ninawafuata pota wote na waponda ponda na wavunja vunja na kuwatoa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba usiuzuie upanga wako kumwaga damu, nami nauachia upanga umwage damu ya watesi walioinuka katikati ya maisha yangu, walioinuka katikati ya ndoa, walioinuka katikati ya uchumba, walioinuka katikati ya biashara, walioinuka katikati ya uzao, walioinuka katikati ya elimu. Ninawavunja vunja wote kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nafasi yangu ya uzaliwa wa kwanza imebeba baraka na majibu. Kwa nini uibe Sasa na kufuata ulikoibia, kule ulikoficha na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, na kunyang'anya kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, na kunyang'anya kwa nguvu za uwezo kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ni mganga ametumwa, hata kama ni matalasimu yamefanyika, hata kama ni ramli imepigwa, imeandikwa ya kwamba nitamponda joka na mwanajoka, nami nawaponda wote kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaondoa kwa jina la Yesu Kristo, na wavunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo, wote nawavunja, aliyepanda farasi na yeye farasi mwenyewe, wote nawapiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nitampiga farasi na yeye ampandaye, nami namfuata farasi na yeye aliyempanda, wakiwa wanasafiri kuja kwenye njia ya hatima yangu. Riama sandohara heria makapa na mama yandololosha heria maka. Endelea kuomba, endelea kuomba, ongeza nguvu za kuomba. Nafasi yako isikae imeteka, nafasi yako isikae imechukuliwa, uirudishe kwenye nafasi yako. Yando la habababasha heria mana mama katana na sata ridodosi na mama ya makapa na mama shando. Laana inayofuata mzaliwa wa kwanza wa kimwili na kuja kwenye uzao wote wa baba na mama yako. Mwambie Mungu akutoe, akufanye mtakatifu katikati yao, akufanye mtu wa agano katikati yao, akufanye mtu wa baraka katikati yao, akufanye mtu wa kiwango katikati yao, akufanye mtu wa kiwango katikati yao. Heri ya mana mama mashete, heri ya mana mama makapapasata, heri ya mana mama kapapa, na kuweka juu ya nguvu za familia, na kuweka juu ya nguvu za ukoo, na kuweka juu ya nguvu za wazee wa kwenu nyumbani, wote naweka chini yako. Na inua mamlaka ya kiungu katika Kristo Yesu itakayosimama upande wako, ikuwezeshe kila unapotembea, ikuwezeshe kila unachokifanya kiwe cha thamani machoni pa Bwana, kiwe cha thamani machoni pako, na wote watakao kuona nuru yako waijie. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, nami nimeagiza nuru ya mzaliwa wa kwanza ikutangulie mbele, nuru ya mzaliwa wa kwanza itangulie juu ya miguu yako, na taa yako iwake wala isizime tena. Heri ya na sha heri ya mana mama makapo na mama yando sota ribos kapatata heri ya mana mama yando koposhkata. Kwa damu ya Yesu Kristo ninazungumza na yote aliyehusika kwenye mlango wa familia. Anaweza kuwa ni babu yako au ni bibi yako au ni shangazi. Kwa jina la Yesu Kristo na wasemesha wote na waapisha wote kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna yeyote mwenye uwezo atakayekamata maisha yako kuanzia leo. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kukamata kibali chako kuanzia leo. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kukamata nyota yako kuanzia leo. Zile falme zilizokuwa zinakutesa zinakushikilia kwa sababu ya nafasi ya mlango wa mzaliwa wa kwanza. Wewe na kutoa kiagano kwenye familia yako, na kutoa kiagano kwenye ukoo wako, na kufanya kwa kwenye ukoo wa mwana wa Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo. Rando satapa heria makapa na mama yando shikapa heria baba baba sheketete. Utakwenda kuiona baraka, utakwenda kuona majibu, utakwenda kuona ushindi kwa namna ya uchawi, kwa namna ya giza, kwa namna ya uganga, kwa namna ya majini, kwa namna ya mapepo, nafasi ikaibiwa, leo nairejesha kupitia mimi.
Kwa namna ya uchawi, kwa namna ya giza, kwa namna ya uganga, kwa namna ya majini, kwa namna ya mapepo, nafasi ikaibiwa, leo nairejesha Kupitia mimi.
Sema mimi ni mwana wa haki.
Mimi Ni mwana wa haki.
Sema mimi ni wa haki ya Mungu, ni mlango wa baraka kwenye familia.
Mimi ni wa haki ya Mungu, ni mlango wa baraka Kwenye familia.
Yeyote atakayeinuka kushambulia mzaliwa wa kwanza atanikuta mimi nimekombolewa na nimewakomboa wote.
Yeyote atakayeinuka kushambulia mzaliwa wa kwanza atanikuta mimi nimekombolewa Na nimewakomboa wote.
Sema nawakomboa uzao wa baba yangu na uzao wa mama yangu.
Na wakomboa uzao wa baba yangu Na uzao wa mama yangu.
Kama kuna damu iliyogawanyika kwenye uzaliwa mwingine, tarehe ya leo tunajifuta familia nzima kwenye ukoo mwingine, tunabaki wenyewe, ili roho za giza, mapepo na mashetani yasipate nafasi ya mashtaka kwa ajili ya ukoo wetu, kwa ajili ya asili yetu, kwa jina la Yesu.
Kama kuna damu iliyogawanyika kwenye uzaliwa mwingine, tarehe ya leo tunajifuta familia nzima kwenye ukoo mwingine, tunabaki wenyewe, ili roho za giza, mapepo na mashetani yasipate nafasi ya mashtaka kwa ajili ya ukoo kwa ajili ya asili yetu, Kwa jina la Nainua sadaka ya Yesu Kristo aliyoitoa kama dhabihu juu ya Kalvari, inene mema juu ya wote wenye mwili waliompokea na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Sema nainua sadaka ya Yesu Kristo aliyoitoa kama dhabihu juu ya Kalvari, inene mema juu ya wote wenye mwili waliompokea na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema mimi nimemwamini na nimempokea na amekuwa Bwana wa maisha yangu na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi nimemwamini na nimempokea na amekuwa Bwana wa maisha yangu na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Sema mlango wa familia uliotumika kutudhuru wa mzaliwa wa kwanza, mchana wa leo ninaufunga.
Mlango wa familia uliotumika kutudhuru mzaliwa wa Mchana wa leo Ninaufunga.
Sema naufunga.
Naufunga.
Sema naufunga.
Naufunga.
Sema na ufunga kwa nguvu, na ufunga. Sema na ufunga. Sema tena na ufunga. Sema tena na ufunga. Naweka makomeo kwa jina la Yesu. Hakuna mwenye uwezo wa kuufungua tena kwa jina la Yesu. Sema na ufunga huo mlango kwa kodi, na ufunga kwa kodi kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote atakayejua kodi niliyofungia, kwa sababu hii ni siri, hii ni siri ya mimi na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Sema baada ya kufunga mlango wa mzaliwa wa kwanza uliotumika kushambulia familia, ninafungua mlango mpya wa mzaliwa wa kwanza kupitia mimi. Taja majina yako.
Victory Mzuga.
Sema kupitia mimi.
Kupitia mimi Mimi Naomi.
Taja majina yako. Sema kupitia mimi.
Kupitia mimi Naomi.
Victory Mzuga.
Sema leo.
Leo Ninafungua mlango Mpya Kupitia mimi Victory Mzuga.
ninafungua mlango. mpya. kupitia mimi. Rudia.
Kupitia
mimi Victory Mzuga.
Na wahamisha.
Na wahamisha.
Na ndugu wengine.
Na ndugu wengine.
Wanakuwa ndani yangu.
Wanakuwa ndani yangu.
Kwa jinsi ya kiroho.
Kwa jinsi ya kiroho.
Baraka ya kiroho.
Baraka ya kiroho.
Wataipokea.
Wataipokea.
Kutokea kwangu.
Kutokea kwangu.
Kwa sababu mimi.
Kwa sababu mimi.
Nimemilikiwa kiroho.
Nimemilikiwa kiroho.
Na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Na mimi.
Na mimi.
Ndiyo baraka.
Ndiyo baraka.
Wa familia.
Ya familia.
Yeyote.
Yeyote.
Atakayepigana mimi.
Atakayepigana na mimi.
Atapigana Bwana.
Atapigana na Bwana.
Ushindi wangu unakuja.
Ushindi wangu unakuja.
Kutokana na Bwana.
Kutokana na Bwana.
Watakapotafutwa ndugu zangu.
Watakapotafutwa Hawataonekana.
hawataonekana. Kwa sababu.
Kwa sababu.
Watakuwa ndani yangu.
Watakuwa ndani Na mimi niko ndani ya Yesu.
Na mimi niko ndani ya Yesu. Na aliye ndani ya Yesu yuko salama.
Na aliye ndani ya Yuko salama.
Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako.
Mimi Naomi Enosi.
Niko salama.
Niko salama.
Ndani ya Yesu Kristo.
Ndani ya Yesu Kristo.
Sasa huu ni muda wa kuifuata haki yangu mahali ilikoshikiliwa na familia yangu na ukoo wangu ifunguliwe inifate.
Sasa huu ni muda wa kumfuata haki yangu mahali ilikoshikiliwa na familia yangu na ukoo wangu ufunguliwe Inifate.